Kitabu cha Waamuzi mlango wa 11 30 mpaka 31. Tunatafuta nadhiri zinazowekwa wakati wa nini? Wa taabu.
Na Yefta akamwekea Bwana nadhiri.
Na Yefta akamwekea Bwana nadhiri. Jeshi la wana wa Amoni ni kubwa. Mungu ukiwatia watu hawa mikononi mwangu, sio kwa nguvu zangu mimi, bali kwa nguvu za nani? Anasema nitafanya nini?
Ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki,
Kitakachotoka kwenye milango ya nyumba yangu kunilaki,
hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni.
Nikirudi kwa amani kutoka kwa wana wa nani?
Wa Amoni.
Anasema kitakachokuja kunilaki nitafanyaje?
Kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisogeza kiwe sadaka ya kuteketezwa.
Kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana. Biblia inasema akashinda vile vita. Nitafutie mstari hapo.
34.
34, soma hapo.
Kisha Yefta akafika Mispa nyumbani kwake,
Yefta akafika Mispa nyumbani wapi? Kwake.
na tazama, binti yake akamtokea kumlaki.
Binti yake akamtokea yaani kitu cha kwanza alichokiomba kikawa binti yake. Sasa ona hii ugumu wa kuiondoa hiyo nadhiri.
Na matari na machezo, naye alikuwa ni mwanawe pekee.
Na matari na machezo. Naye alikuwa ni mwanae pekee. Sema mwanae pekee. Mwanae pekee. Aliomba akafanyaje? Akafanikiwa. Aliyekutana naye ni binti yake wa nini? Nani huyo ambaye anaweza akamtoa binti yake pekee kwa Bwana? Nyosha mkono kama uko hapo. Na wakati ulimwambia Bwana ukinipa 10,000, si ndivyo? Nitakutolea nini? Sadaka, si ndivyo? Naambia sehemu ya 10 nitakutolea nini? Leo umepata 10,000, umeona maharage ni bora kuliko sadaka. Kwamba nini? Ulipopata ile 10,000 ukaanza kuweka bajeti. Mchele kilogramu 2 shilingi 5,000, si ndivyo? Maharage 2,000, vitunguu na nyanya, ile ikaisha fyu. Kuacha kwenda kuitoa ile 1,000 ni ngumu kwa sababu ya maharage. Umeelewa? Na uliweka nini? Na uliweka nini? Sasa huyu bwana amekutana na nadhiri, ni mtoto wake. Analia, anasema ole wangu, kwa sababu tayari nimeweka nadhiri, siwezi kuibadilisha. Alipokuwa kwenye tabu Daudi, alipomwomba Mungu alimuona, hakumuona? Alipokuwa kwenye tabu Yefta, alipomwomba Mungu na kuweka nadhiri, alimuona au hakumuona? Alipokuwa kwenye tabu Yona, alipoweka nadhiri, alimuona Mungu, hakumuona? Yakobo alipokuwa kwenye tabu akaweka nadhiri, alimuona Mungu, hakumuona? Hana alipokuwa kwenye mateso akaweka nadhiri, alimuona Mungu au hakumuona? Sasa ni nini kinakuja ndani yako? Kwamba kila nadhiri ina majibu. Umeelewa? Kila nadhiri ina nini? Ina majibu. Na ndio maana ulipoomba kazi, Mungu hakukuacha, alikupa kazi.